DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Ni Septemba 17, nikitumai umeshinda vyema popote ulipo. DW Kiswahili imekuandalia matangazo ya dakika 60 yanayochambua kwa undani zaidi matukio mbalimbali duniani. Kwa niaba ya wote, mimi ni Babu Abdallah.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Saumu Mwasimba, na kwanza ni muktasari wake. Iran yazionya Umoja wa Falme za Kiarabu na Bahrain kuhusu makubaliano yao na Israel. Kiongozi wa serikali ya Libya ya mjini Tripoli asema yuko tayari kujiuzulu. Na naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani anafanya ziara huko Taiwan. Habari kamili. Teheran. Rais Hassan Rouhani wa Iran amesema kwamba Umoja wa Falme za Kiarabu na Bahrain zitawajibika na athari za aina yoyote zitakazosababishwa na hatua yao ya kuingia kwenye mikataba ya kurudisha uhusiano wa kawaida na Israel ambayo ni hasimu mkubwa wa Iran. Tamko la rais huyo wa Iran limekuja siku moja baada ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na mawaziri wa mambo ya nje wa Bahrain na Umoja wa Falme za Kiarabu kusaini makubaliano ya kuanzisha uhusiano kamili wa kidiplomasia katika sherehe iliyofanyika katika ikulu ya Marekani. Rouhani akizungumza katika mkutano wa baraza la mawaziri nchini Iran amesema Israel inatekeleza vitendo vingi vya uhalifu katika ardhi ya Wapalestina kila siku na kuhoji inawezekana vipi kuinyoshia mkono Israel. Rais Donald Trump wa Marekani amesema makubaliano mengine kama hayo yanakaribia kufanyika kati ya Israel na nchi nyingi za Kiarabu ikiwemo hasimu mkubwa wa Iran katika ukanda huo, Saudi Arabia. Tripoli. Kiongozi wa serikali inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa nchini Libya iliyoko mjini Tripoli amesema anapanga kujiuzulu katika kipindi cha wiki 6 kama sehemu ya juhudi za kufikia makubaliano ya amani. Fayez al-Sarraj ametangaza uamuzi huo kupitia hotuba yake fupi iliyorushwa katika televisheni jana jioni na kusema kwamba yuko tayari kuondoka madarakani kupitisha kuacha uongozi mpya utakaotokana na mazungumzo. Serikali ya Fayez al-Sarraj imekuwa katika mapambano dhidi ya utawala kinzani unaojisimamia mashariki mwa Libya ukiongozwa na Jenerali Khalifa Haftar ambaye operesheni yake ya mashambulizi dhidi ya serikali hiyo ya Tripoli hivi karibuni ilisimamishwa baada ya zaidi ya mwaka mmoja wa mgogoro uliosababisha umwagikaji mkubwa wa damu. Pande zote mbili toka wakati huo zimekutana nchini Moroko katika mazungumzo baada ya mwezi uliopita kutangaza ghafla kusitisha mapigano na kuahidi uchaguzi wa kitaifa. Amsterdam. Ujerumani imeomba msaada wa shirika la kimataifa linalohusika na masuala ya kemikali katika uchunguzi wa kisa cha madai ya kulishwa sumu mkosoaji mkubwa wa serikali ya Urusi Alexei Navalny. Hayo yameelezwa na shirika hilo lililo na makao yake mjini The Hague, Uholanzi, leo kupitia taarifa yake. Taarifa hiyo imeeleza kwamba sekretariati ya kiufundi ya shirika la OPCW imepokea ombi la Jamhuri ya Shirikisho Ujerumani la msaada wa kiufundi katika suala hilo. Wataalamu wa shirika hilo wameshakusanya sampuli kutoka kwa Bwana Navalny kwa ajili ya uchunguzi utakaofanyika kwenye maabara maalum zilizotengwa. Ujerumani imesema ina ushahidi unaoonyesha kwamba Navalny alilishwa sumu Agosti 20 aina ya Novichok. Taipei. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani Keith Krach anatarajiwa leo kuwasili Taiwan kwa ziara ya siku 3 ambayo tayari imeshazusha onyo kutoka China. Afisa huyo mwandamizi wa Marekani amepangiwa kukutana na rais wa Taiwan Tsai Ing-wen pamoja na maafisa wengine wa ngazi ya juu, kwa mujibu wa wizara ya mambo ya nje ya kisiwa hicho. Krach ambaye anahusika kusimamia masuala ya ukuaji wa kiuchumi, nishati na mazingira ni afisa wa ngazi ya juu kutoka wizara ya mambo ya nje ya Marekani kuitembelea Taiwan tangu kipindi cha miongo kadhaa.
Ziara hiyo ya Krach tayari imekosolewa na China ambayo inapinga hatua ya kuwepo mahusiano ya aina yoyote kati ya nchi nyingine na kisiwa hicho. Balozi wa Taiwan nchini Marekani Sio Bi Kiem amesema afisa huyo wa Marekani anatarajiwa kushiriki kwenye hafla inayoandaliwa na Rais Tsai kesho Ijumaa na majadiliano kuhusu jukwaa jipya la kiuchumi na mdahalo wa kibiashara. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. London. Mgombea urais wa Marekani Joe Biden ameionya Uingereza kwamba inapaswa kuyaheshimu makubaliano ya amani ya Ireland Kaskazini katika wakati ambapo nchi hiyo inajiondoa katika Umoja wa Ulaya au haitofanikiwa kuwa na makubaliano ya kibiashara na Marekani. Kupitia ujumbe wa Twitter, mgombea huyo wa urais kupitia chama cha Democratic amesema hawawezi kuruhusu makubaliano ya Ijumaa Kuu yaliyosababisha kupatikana amani Ireland Kaskazini kuwa muhanga wa mpango wa Brexit. Onyo la Biden limekuja wakati waziri mkuu wa Uingereza ametangaza sheria itakayofuta sehemu ya makubaliano ya Brexit inayohusiana na suala la Ireland Kaskazini. Boris Johnson anaulaumu Umoja wa Ulaya kwa kutaka kuyavuruga mazungumzo ya kibiashara na kujaribu kuigawa Uingereza. Umoja wa Ulaya unasema kukiukwa kwa namna yoyote makubaliano ya Brexit kunaweza kukazamisha mazungumzo ya kibiashara na hivyo kusababisha hali ngumu kwenye mpaka kati ya Ireland Kaskazini na Ireland ambayo ni mwanachama wa Umoja wa Ulaya. Athens. Polisi nchini Ugiriki wameanza kuwahamisha mamia ya wahamiaji waliokwama katika kisiwa cha Lesbos kuwapeleka kwenye kambi ya muda. Zoezi hilo limeanza leo ikiwa ni zaidi ya wiki moja baada ya moto mkubwa kuteketeza kambi kubwa kabisa ya wahamiaji ya Ugiriki. Operesheni hiyo inayojumuisha maafisa 70 wa kike wa polisi inalenga kulinda afya ya umma katika eneo hilo. Polisi imefahamisha kwamba wahamiaji 450 wameshaingia kwenye kambi hiyo mpya hadi sasa na 250 kati yao wameshafanyiwa vipimo vya COVID-19 huku wengine 200 wakisubiri kupimwa virusi hivyo. Moto mkubwa uliozuka kwenye kambi ya Moria ulisababisha zaidi ya watu 12,000 kukosa makazi, choo na chakula pamoja na maji, wengi wakiwa ni wakimbizi kutoka Afghanistan, Syria na nchi mbalimbali za Kiafrika. Berlin. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Annegret Kramp-Karrenbauer amesema jeshi la Ujerumani litajitenga na vitendo vya ubaguzi dhidi ya watu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja ambavyo vimeendelea hadi mwaka 2000. Tangazo hilo limekuja kabla ya kuchapishwa kwa ripoti maalum kuhusu suala hilo. Waziri huyo wa ulinzi wa Ujerumani amesema anajutia kitendo hicho cha ubaguzi dhidi ya watu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja katika jeshi la Ujerumani, Bundeswehr. Karrenbauer ameomba radhi kwa wale wote waliowahi kuteseka kutokana na ubaguzi huo. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari iliyokujia kutoka DW idhaa Kiswahili mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Aliyekusomea taarifa ya habari ni Saumu Mwasimba. Msikilizaji, miongoni mwa taarifa tulizokuandalia mchana huu ni pamoja na serikali za kaunti nchini Kenya zasitisha utoaji wa huduma kwa ukosefu wa fedha, na mgombea wa urais wa chama cha ACT Bernard Membe nchini Tanzania adai msaidizi wake ametekwa na watu wasiojulikana, na mkuu wa serikali ya Libya inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa anuia kukabidhi madaraka kwa serikali mpya. Shiriki katika matangazo haya kwa kutuandikia maoni yako msikilizaji, kupitia ukurasa wetu wa kijamii wa Facebook na Instagram, nasi tutausoma hewani. Tafuta DW Kiswahili. Uchambuzi wetu unaanzia mji mkuu wa Kenya wa Nairobi. Wakenya huenda wakakabiliana na hali ngumu baada ya serikali za kaunti kusitisha utoaji wa huduma mikoani kwa sababu ya uhaba wa fedha, na wafanyikazi wake kuchukua likizo ya wiki 2. Haya yanajiri wakati ambapo mzozo wa ugavi wa fedha kwa serikali za kaunti kukosa suluhu hata baada ya baraza la Senate kufanya vikao 10 bila mafanikio. Tatizo liliibuka baada ya maseneta kushindwa kuafikiana kuhusu mfumo wa ugavi ama kwa kuzingatia idadi ya wakazi au ukubwa wa kaunti. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi kutoka Nairobi.
Huduma za umma za mikoani zimesitishwa kwa sababu ya uhaba wa fedha unaozikumba serikali za kaunti. Kwenye taarifa yake ya saa chache zilizopita, mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya alifafanua kuwa kilichochangia hatua hiyo ni uhaba wa nyenzo na vitendea kazi baada ya maseneta kushindwa kufikia mwafaka wa ugavi wa fedha za kaunti.
The shutdown is not a decision by the chairman of the council.
Usitishaji wa huduma sio uamuzi wa mwenyekiti wa baraza. Haya ni matokeo ya azimio la baraza la magavana lililokutana tarehe 8 Septemba mwaka 2020.
This follows a resolution made by the full council on 8 September 2020.
Gavana Oparanya ameonya kuwa serikali za kaunti zinakabiliana na hali ngumu kutokana na kukosa fedha na wanashindwa kulipa mishahara. Kwa sasa vituo vya afya vinavyosimamiwa na kaunti havitatoa huduma kwa wagonjwa wa kulazwa. Watakaohudumiwa ni wachache wanaohitaji usaidizi na kurejea nyumbani. Kadhalika, wafanyakazi wa kaunti wa huduma zisizokuwa za msingi wameagizwa kwenda likizo kwa wiki 2. Mwangi wa Iria ni gavana wa kaunti ya Murang'a na analishtumu baraza la Senate kwa kushindwa kufikia mwafaka.
Miezi 3 tumekaa bila shilingi yoyote. Watu walikuwa najua, hata Senate ilikuwa inajua kabisa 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 kwamba baada ya miaka 5 hiyo formula lazima iangaziwe upya. Hiyo miaka 5 watu walikuwa wapi?
Mwenzake wa Machakos Dr. Alfred Mutua anasisitiza kuwa hili ni jambo la aibu.
The current situation right now, where counties are being starved of money, out of money, where counties have to decide to shut down, is a shame.
Hali iliyoko sasa ambapo kaunti zinanyimwa hela na kulazimika kusitisha huduma ni jambo la aibu.
Itakumbuka kuwa siku ya Jumanne Rais Uhuru Kenyatta alifanya kikao maalum cha baraza la mawaziri na magavana waliwakilishwa na mwenyekiti wa baraza lao Wycliffe Oparanya. Hicho kilikuwa kikao cha 10 cha kusaka suluhu ya mzozo huo bila mafanikio. Kwenye kikao hicho Rais Uhuru Kenyatta aliahidi kuzitengea kaunti shilingi bilioni 50 za ziada katika mwaka wa fedha ujao ili kuzisaidia serikali ambazo zinapunguziwa hela kuhimili dhoruba zozote. Ifahamike kuwa serikali za kaunti zinayo ridhaa ya kupokea asilimia 50 ya fedha zilizotengewa kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha. Hata hivyo, waziri wa fedha wa Kenya Ukur Yatani bado hajaweza kuruhusu hela hizo kuhamishwa kwa serikali za kaunti. Wiki iliyopita mratibu wa bajeti Margaret Nyakang'o alibainisha kuwa afisi yake haina uwezo wa kuruhusu fedha hizo kuhamishwa kwa serikali za kaunti, kwani bado ziko mkononi mwa hazina maalum ya kitaifa. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
Na bado tukisalia katika ukanda wa Afrika Mashariki ni kwamba jeshi la Uganda linaendesha operesheni ya kukabiliana na zaidi ya wafungwa 200 waliotoroka kutoka gereza kuu la kaskazini mashariki mwa Uganda, kanda ya Karamoja jana jioni. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel ametutumia ripoti ifuatayo.
Kulingana na takwimu za magereza, gereza kuu la Moroto lina wafungwa zaidi ya 2000 kutoka sehemu mbalimbali za nchi. Hapo jana jioni mwendo wa saa 11, zaidi ya 200 kati yao waliwashinda nguvu walinzi pale walipowapokonya bunduki na kuanza kutoroka. Mamlaka ya magereza iliwaita polisi na majeshi kuwasaidia kuwakamata wafungwa hao. Jeshi lilitikia mara moja kwa kutumia ndege za helikopta na operesheni hiyo imeendelea usiku kucha bila mafanikio makubwa. Akizungumza na DW kwa njia ya simu, msemaji wa majeshi Brigedia Flavia Byekwaso amesema
219. Sasa kutokana na kamanda on ground, wamekamata 7, wameua 3, silaha zilikuwa 15, magazini 20.
taarifa zinaelezea kuwa wafungwa hao walivunja chumba mnamowekwa silaha na kutoweka na idadi ya silaha ambayo hadi sasa haijabainika, lakini ni dhahiri kuwa wanatumia silaha hizo kujibu mashambulizi ya majeshi wakiwa katika milima jirani na gereza hilo walikotoroka. Brigedia Flavia Byekwaso anaelezea hivi kuhusu silaha walizochukua wafungwa hao.
Bado silaha hujakamata hata moja, lakini operation inaendelea. Jeshi wa mguu wanaenda mbele, hata wanasaidia na wandege.
Visa vya wafungwa kutoroka katika magereza ya Uganda vimeongezeka hivi karibuni. Mwezi Machi mwaka huu, wafungwa watatu waliuawa walipokuwa wakijaribu kutoroka katika gereza la Arua kaskazini magharibi mwa nchi, na mwezi Julai wafungwa 11 walitoroka katika gereza la Bukwa mashariki mwa nchi. Wanaharakati wa haki za binadamu wanaelezea kuwa baadhi ya sababu za mwenendo huu ni msongamano mkubwa katika magereza hayo. Takwimu zinaonyesha kuwa Magereza ya nchi yana asilimia 300 ya uwezo wake. Aidha, kufuatia janga la COVID-19, wafungwa wengi kupitia mawakili wao wamekuwa wakilalamikia uwezo wa kuambukizwa kutokana na msongamano huo. Msemaji wa magereza alizungumzia suala hilo hapo kabla.
Cases ya COVID-19 iko kupanda kwa gerezani. Nafaa polisi nafaa acheki watu hii kabla wajaletwa kwa gerezani.
Hata hivyo, hii leo msemaji huyo wa magereza hakupatikana kuzungumzia kisa hicho cha wafungwa wengi kutoroka kutoka katika gereza hilo la Moroto, ambapo wafungwa 30 waligunduliwa kuwa na virusi vya COVID-19 wiki iliyopita. Lubega Emmanuel, DW Kampala.
Kutoka Kampala, Uganda, tufululize hadi Dar es Salaam, Tanzania. Wakati wagombea wa urais nchini humo wakiendelea kuchanja mbuga na mikutano ya kampeni, mgombea wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo Bernard Membe amedai msaidizi wake ametekwa na watu wasiojulikana. Mwanasiasa huyo ametoa muda hadi leo kuachiliwa kwa msaidizi wake huyo, vinginevyo ametishia kuzungumza na waandishi wa habari kuanika ukweli wa mambo. George Njogopa na taarifa zaidi.
Membe ambaye anataja kuwa ni mmoja wa wanadiplomasia waliopata mafanikio wakati wa utawala wa awamu ya nne amesema ifikapo hadi leo mchana, kama msaidizi wake huyo anayetambulika kwa jina la Jerome Luanda atakuwa bado hajaachiliwa, basi naye atajitokeza hadharani kubainisha yale anayoyajua.
Nimesema na napenda nirudie tena, si vyema kutumia polisi kama kichaka cha kujificha. Watu waliomchukua Jerome wajitokeze tu waziwazi, waeleze ni sisi tulimchukua, kutaka kuuliza hela za Mheshimiwa Membe ziko wapi, ili tukazichukue zitusaidie wakati wa uchaguzi. Mseme hivyo.
Mgombea huyo alirejea nchini mwanzoni mwa wiki akitokea Dubai alikokwenda tangu wiki iliyopita katika kile alichosema ni safari binafsi za kikazi. Duru zinasema katika safari hiyo Membe ambaye amejiunga na upinzani mapema mwaka huu akitokea chama tawala CCM kilichomfukuza alikuwa ameambatana na msaidizi wake huyo. Kwa muda wiki mbili sasa, mwanasiasa huyo hajaonekana akipanda katika majukwaa ya kampeni kunadi sera zake, na mara ya mwisho alionekana katika mikoa ya kusini ambako ndiko pia alikozindua kampeni hizo. Wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari muda mfupi baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere, Membe alisema alikuwa amepanga kurejea tena katika majukwaa haya ya kampeni kuanzia leo, akianzia mkoani Tabora. Lakini hadi dakika hii mgombea huyo bado haijafahamika kama atafanikiwa kutimiza azima hiyo, na amesisitiza kwamba kipaumbele chake kikubwa wakati huu ni kuhakikisha anampata kwanza msaidizi wake huyo.
Sitakaa kimya. Jerome ni damu yangu na ni msaidizi wangu. Siwezi kukaa kimya katika jambo hili. Tutafikishana mbali sana.
Hakuna duru nyingine zozote zilizothibitisha kuhusu sehemu aliko msaidizi wake huyo, ingawa mwenyewe Membe amedai kwamba anashikiliwa na mamlaka za dola. Wakati Membe akiendelea kujikuta katika hali hiyo, wagombea wengine wa urais wanaendelea kupishana majimboni, wakiendelea kuwasogelea wapiga kura. Mgombea wa chama tawala CCM Rais John Magufuli leo ameingia mkoani Kigoma akiendelea na ungo ya pili ya kampeni zake kwa kubainisha vipaumbele atakavyotilia mkazo iwapo atabakishwa madarakani. Tundu Lissu anayewania nafasi hiyo kwa mara ya kwanza kupitia chama kikuu cha upinzani Chadema yuko katika eneo la mpakani huko Tunduma ambako anagusia namna utawala wake utakavyowaletea unafuu wa maisha wananchi iwapo atachaguliwa kuwa rais wa awamu ya sita. Mchumi wa miaka mingi Profesa Ibrahim Lipumba ambaye anapeperusha bendera chama chake cha Kafu, pamoja na kuzungumza na wapiga kura mchana huu, anatarajia kuichambua ilani ya chama chake katika maeneo yanayohusu katiba na utawala bora wakati atapokuwa akizungumza na wananchi huko Nzega mkoani Tabora. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
DW tunavuma kwa kishindo.
Bila shaka tunavuma kwa kishindo, msikilizaji. Ni matangazo yanayokujia moja kwa moja kutoka mjini Bonn. Kumbuka unaweza pia kutupata mubashara kupitia DW Facebook au redio wa shirika. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vikundi 70 vyenye silaha katika mkoa wa Kivu Kusini vimesaini kwa mara nyingine makubaliano ya kusitisha uhasama ili kutoa fursa kwa utekelezaji wa mchakato wa kusalimisha silaha na kuwarejesha baadhi yao katika maisha ya kawaida maarufu DDR uliotangazwa na mamlaka nchini humo. Kutoka Bukavu, mwandishi wetu Mitima De La Chance ametuma ripoti ifuatayo.
Vikundi hivyo vilitoa tangazo hilo Jumatano jioni huko Muresa katika wilaya ya Kabare, ambapo kwa muda wa siku 3 wawakilishi wa vikundi mbalimbali vya wapiganaji walikutana katika majadiliano yaliyoandaliwa na mashirika matatu yasiyokuwa ya kiserikali, Search for Common Ground, ADCI pamoja na Leadership Cohesive, yaliyobobea katika kutatua mizozo. Mbali na kukomesha uhasama, makundi hayo ya wapiganaji yanapendekeza kuundwa kwa kamati zisizo rasmi za ufuatiliaji zitakazofuatilia usitishaji wa uhasama. Wamependekeza pia kuchapishwa ramani zitakazowekwa siri zitakazoonyesha maeneo ya ukosefu wa usalama na pia kutoa mwangaza zaidi iwapo makubaliano hayo yatakiukwa. Kanali Olivier Mulindangabo ni msemaji wa kundi la wapiganaji wa Gumino kutoka wilaya ya Fizi anayetoa mwito kwa kuheshimu yaliyosainiwa.
Tumepatana kusimamisha mapambano. Kundi zote ambazo ziko hapa zikitekeleza haya ambayo zinatoka saini, vita itashimama. Mpaka saa hizi hawaseme kutoka, wanasema wasimamishe mapambano.
Viongozi wa vikundi hivyo vyenye silaha wamelitaka pia jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC lihakikishe mazingira ya kujenga imani kwa kusitisha unyanyasaji wa wapiganaji watakaokusudia kuweka silaha chini na pia kurahisishia raia waliokimbia vijiji vyao kurudi kwa hiari. Jeremy Pacific ni miongoni mwa wapiganaji wa kundi linaloitwa Nguvu za Pamoja kwa ajili ya Amani maarufu FIP katika wilaya ya Kalehe, anaelezea.
Makubaliano ambayo tumefanya, ikiwa government yetu ya Kongo itaheshimu, hata pia vile vile na sisi tutaheshimu. Tunahitaji na sisi tuingizwe katika jeshi la Kongo kwa kuendelea kuchunga mipaka ya nchi yetu.
Ombi hilo lilitupiliwa mbali na naibu waziri wa ulinzi Sylvain Mutombo aliyeshiriki majadiliano haya pia, ambaye badala yake ameonya wapiganaji wengine kuondoka msituni kabla jeshi la FARDC kuwafurusha kwa nguvu.
Ils ont la demande de l'établissement de l'autorité de l'État par le FARDC, la demande à ce que toutes les tribus des différentes territoires se mettent à préparer la saison agricole, ont affirmé l'intégration individuelle dans l'armée qui répondront aux critères prévus par la loi.
Wamependekeza kurejesha mamlaka ya serikali kupitia jeshi la FARDC. Wanataka amani ili vijiji vyao viandae msimu mpya wa kulima, ila ujumuishaji jeshini unapaswa kufanyika kibinafsi na utahusu wale wanaotimiza vigezo vinavyotakiwa na sheria. Wawakilishi wa vikundi hivyo wametangaza pia nia yao ya kukutana na rais wa DRC mahali atakapochagua mwenyewe ili kumwelezea nia zao na hamu yao ya kuona serikali ya Kongo inachukua dhamana ya usalama mkononi. Mitima de la Chance, DW, Bukavu.
Kutoka Bukavu tunahitimisha uchambuzi na taarifa kutoka Libya, ambapo mkuu wa serikali ya Libya inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa Fayez Sarraj amesema ananuia kukabidhi madaraka kwa serikali mpya mwishoni mwa mwezi Oktoba, wakati mazungumzo yakiendelea kutafuta suluhisho la mzozo nchini mwake. Daniel Gakuba anayo ripoti kamili.
Natangaza nia yangu ya dhati ya kukabidhi hatamu za uongozi kwa baraza la utawala linalofuata kabla ya mwezi Oktoba kumalizika. Ndivyo alivyotangaza nia yake Waziri Mkuu Fayez Sarraj katika hotuba yake kwa taifa kupitia televisheni usiku wa kuamkia leo. Kiongozi huyo amesema hali ya kisiasa na ya kijamii nchini Libya iko katika mivutano mikubwa na hali hiyo inazitatiza juhudi za kutafuta suluhisho la kisiasa na kuepusha umwagikaji wa damu. Waziri mkuu huyo wa serikali ya mjini Tripoli inayotambuliwa na Umoja Mataifa amesema kuwa majadiliano ya hivi karibuni baina ya pande hasimu ambayo yalidhaminiwa na Umoja Mataifa yameifikisha Libya katika kipindi kipya cha maandalizi ya kuziunganisha taasisi za kitaifa na kusafisha njia kuelekea uchaguzi wa bunge na wa rais. Serraj amesema kuwa ni katika mazingira kama hayo ambapo ananuia kuachia ngazi.
النقطة الأخيرة بهذه المناسبة أعلن للجميع رغبتي الصادقة فعلا في تسليم مهامي للسلطة التنفيذية القادمة في موعد أقصاه نهاية شهر أكتوبر القادم، على أمل أن تكون لجنة الحوار بالفعل استكملت أعمالها واختارت مجلس رئاسي جديد واختارت وكعوا إليهم بالتوفيق إن شاء الله.
Na kwa nukta hiyo natangaza nia yangu ya dhati kukabidhi madaraka kwa utawala unaofuata katika muda usiozidi mwezi ujao wa Oktoba. Hadi wakati huo, naamini kamati ya mazungumzo itakuwa imekamilisha kazi na kuchagua baraza jipya la utawala na kiongozi mpya wa serikali atakayepokea madaraka. Tunawatakia mafanikio, Mungu akipenda.
Wakati hayo yakiarifiwa, Umoja wa Mataifa kwa ushirikiano na serikali ya Ujerumani inatayarisha mkutano mwingine wa kilele kuhusu Libya ambao utafanyika kwa njia ya video tarehe 5 Oktoba, hilo likiwa ni kwa mujibu wa msemaji wa umoja huo mjini New York. Katika mkutano huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ataungana na mawaziri wa mambo ya nje wa nchi kadhaa Pamoja na wajumbe wa pande zinazohasimiana nchini Libya. Mkutano huo utakuwa ni mwendelezo wa mwingine uliofanyika mwezi Januari mjini Berlin, ukizishirikisha nchi zote zinazojihusisha katika mzozo wa nchini Libya. Katika mkutano huo, nchi hizo zilikuwa zimeahidi kusimamisha kuyapa silaha makundi yanayopigana vita. Wawakilishi wa Ujerumani, Umoja wa Mataifa, Marekani, Uingereza, Ufaransa na China ni miongoni mwa watakaoshiriki katika mkutano huo wa Oktoba. Pande nyingine zitakazokuwa na wajumbe ni Uturuki, Umoja wa Falme za Kiarabu, Jamhuri ya Kongo, Italia, Misri na Algeria. Umoja wa Ulaya, Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Nchi za Kiarabu pia watahudhuria mkutano huo.
Na sasa tufahamu mengi yaliyopata nafasi katika mitandao ya kijamii. Mohamed Khelef ambaye anafanyia kazi nyumbani amekuwa akichambua chambua mitandao. Mohamed Khelef, nafasi ni yako.
Naam, nashukuru sana Babu Abdallah. Labda tuanze la kwanza kabisa na habari ya hivi karibuni kabisa ambayo inahusu taarifa ya mkuu wa polisi wa kanda maalum Dar es Salaam Tanzania, Bwana Lazaro Mambosasa, na hii ni kuhusu pia taarifa ambayo mwenzetu hapo John Njogopa alitumia kutoka Dar es Salaam kuhusu msaidizi wa mgombea urais wa chama cha upinzani ACT Wazalendo Bwana Membe, Bernard Membe, ambaye alidai jana kwamba ametekwa na watu wasiojulikana. Leo hii polisi imetoa taarifa ikisema kwamba si kweli kwamba ametekwa, isipokuwa wao ndio ambao wanamshikilia, na kwa mujibu wa mitandao mingi ya habari ya Tanzania, ikiwa mtandao wa ITV miongoni mwa washirika wetu, ni kwamba polisi inasema inamshikilia bwana huyo Jerome Lwanda kwa tuhuma za utakatishaji fedha. Kwa hivyo bila shaka tunaona mengi zaidi hapo baadaye, lakini miongoni mwa wachangiaji kwenye story hiyo au kwenye habari hiyo, anayejiita bwana Andrew Gideon anasema kwamba da, fedheha nyingine hii. Sasa mlikuwa wapi wakati wanatafutwa mpaka msikie Membe akitishia kwamba atachomoa betri ndio mnatoka hadharani? Naam, hiyo ni mojawapo babu ambayo tunayo katika mitandao ya kijamii na inavuma sana, lakini pia kwenye ukurasa wetu wa Facebook inavuma sana ni katuni ambayo alichora mchora katuni wetu kutoka Nairobi Gado tuma tangu jana katika ukurasa wetu wa Facebook.
Naam.
Leo hii katuni hii imekuwa imepata maoni mengi sana kutoka upande hasa wa Tanzania. Katika katuni hiyo babu, ni mchoro ambao unaonesha mkutano wa mtandaoni ambao mchoro katuni wetu Gado amesema ni madikteta na watawala wa kiimla.
Naam.
Ndani yake imetaswira viongozi 12 ulimwenguni wakicheka kwenye mkutano huo, wakijiuliza hivi nani angeliwahi kufikiria kwamba kuna siku rais wa Marekani angelikuja kujaribu kuiba uchaguzi, kukataa matokeo na kukataa kuondoka madarakani.
Na picha nimeiona na Mohamed Khelef, kidogo tu muda unakuwa na wivu na sisi, lakini natumai kwamba katika matangazo ya jioni utakuwa na mengi mazuri ambayo utakuwa umetuandalia katika kitengo hiki cha kuangalia mengi yanayopata nafasi katika mitandao ya kijamii. Asante sana kwa muda wako.
Shukrani naibu, asante.
Nam, na moja kwa moja hivi sasa ni zamu ya kusoma ujumbe uliotutumia kupitia ukurasa wetu wa Instagram na kutana na ujumbe wake Isubias Kamamba kutoka Kakonko, Tanzania. Yeye anasema uchunguzi wa kina ufanyike juu ya tuhuma za kutekwa kwa msaidizi wa Membe. Nafikiri mwenzangu Mohamed Khelef hapo tayari amekwisha tangulia kusema kwamba msaidizi wake huyo amepatikana. Na Ishengoma Kasenene wa Dar es Salaam, Tanzania anasema kabla ya jeshi alijaanza kukabiliana na wafungwa waliotoroka huko Uganda, mamlaka zinapaswa kwanza kukarabati majengo ya wafungwa na kuyaweka katika mazingira yenye ulinzi imara. Kutoka Dar es Salaam ni ujumbe wake Juma Dunga, huyu anasema pongezi kwa serikali ya Libya kwa kujiandaa kukabidhi madaraka kwa serikali mpya mwishoni mwa mwezi Oktoba. Kutoka sehemu za Morogoro na kutana na ujumbe wake Pascal Joakim, huyu anasema ni jambo zuri kuona vikundi vyenye silaha kusaini makubaliano ya amani na kurudisha silaha na kuwa kitu kimoja cha kuleta amani nchini Kongo. Emily Dastan wa Kasulu, Tanzania anasema kila laheri Tanzania katika uchaguzi mkuu. Omari Saidi Masudi wa Itumba, Tanzania anasema kila laheri katika mazungumzo ya kutafuta suluhisho yanayoendelea huko Libya, nadhani mwafaka utapatikana.
Romani Vedasto wa Nzega, Tanzania, anasema kila laheri Tanzania katika kuelekea uchaguzi mkuu. Kutoka Njombe, Tanzania, ni ujumbe wake Jason Mwalongo, huyu anasema kila laheri kiongozi wa serikali ya Libya Faiz Sarraj katika kukabidhi madaraka kwa serikali mpya mwezi ujao. Ni burudani mpwito mpwito, kibao kinafahamika kama Mvula, kimefanyiwa kazi na Papa Sukali. Msikilizaji, utapokea makala tulizokuandalia muda sio mrefu.
DW Mbiu ya Mnyonge.
Wengi wamekufa wakingojea, lakini wajaweza kupata. Kila mwathiriwa angekuwa amefidiwa kufika wakati huu. Tunataka kujua ni nani aligandamiza.
Na hakuna mwenye ajui pesa imetolewa. Hiyo pesa ingekuwa hata inafaa kuja tusaidie sisi kwa hii kambi. Tuko njaa, wazazi wetu pia wako na njaa.
Vita huwa inaleta uhasama ya ukabila na inatupatia uoga sisi ambao tuliweza kuathiriwa.
Ni hamaki kutokana na subira ya miaka mingi kwa wahanga wa ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 kutendewa haki. Ahadi iliyotoa serikali ya Kenya haijatimia kwa baadhi yao waliokosa fidia ya hela walizotengewa wakimbizi kutokana na udanganyifu. Makala yetu ya Mbiu ya Mnyonge hii leo yanaangazia mgogoro unaogubika zoezi la kuwafidia wahanga hawa wa ndani. Nikikukaribisha kwenye kipindi, mimi ni Wakio Mbogo.
Na tunasema sio mawe, ni maombi. Naomba kwa Wakenya turudi pamoja, upinzani ujue asiyekubali kushindwa si mshindani. Hii nchi ni yetu.
Ni miaka miwili imesalia kufikia uchaguzi mkuu ujao ambao utakuwa uchaguzi wa tatu kufanyika baada ya ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 ulioshuhudia maafa ya watu 1,100 na wengine 650,000 wakapoteza makao. Baadhi ya wakimbizi hawa wanaishi maisha ya ufukara bila mbele wala nyuma, licha ya kwamba wengi wao walikuwa watu wenye uwezo wa kujimudu kabla ya ghasia hizo. Serikali ya Kenya ilidhamiria kuwafidia, angalau kuwapa njia ya kuyaanza maisha upya. Kwenye kampeni za siasa za mwaka 2017, Rais Uhuru Kenyatta akikiongoza chama tawala cha Jubilee aliahidi kuhakikisha kambi zote za wakimbizi wa ndani nchini zimefungwa na kila mkimbizi amepewa makao mbadala. Rais alitambua mgawanyiko wa kisiasa uliokuwepo wakati huo na kusisitiza kuwa wakimbizi wote wa ndani kutoka kaunti zote 16 zilizoathiriwa watanufaika kutokana na shilingi bilioni 6.5 zilizotengwa kwa ajili ya fidia kwa wakimbizi hao.
Kwa jumla tumelete kuhakikisha hawa wameweza kukaa kisawa, jumla ya milioni 828 kwa kaunti hizi mbili za Kisii na Nyamira. Nikiwaambia muache matusi, siwaambii muache matusi kwa sababu mimi mwenyewe najali. Nawaambia muache matusi kwa sababu huo ulimi ambao unatupa ndio kesho yake utakuja kuleta uhasama kati ya Wakenya.
Lakini shughuli yenyewe imeshindwa kufikia ukingoni, kwani baadhi ya hela walizotengewa wakimbizi zimeishia kwenye mikono isiyofaa. Mratibu wa muungano wa wakimbizi Lucy Njeri anaeleza.
Lakini mshangao wangu ni kwamba kunatoka watu kutoka mbali kuja kulaghaiwa hapa, na hii katiba inasema mtu kama huyu ambaye na hata yeye si IDP inatakikana ashikwe na afungwe. Kwa hivyo tunaomba serikali ya mashinani isikubaliane na mikutano ambayo inafanywa na watu kama hao.
Fedha hizi zilitengwa chini ya hazina iliyokuwa ikisimamiwa na Wizara ya Fedha na kutekelezwa na Kamati ya Mipango ya Kitaifa iliyo kwenye Wizara ya Ugatuzi. Makamishna katika kila kaunti walipewa jukumu la kusambaza hela hizo zilizokuwa zinalipwa kwenye akaunti za benki za wakimbizi wa ndani. Lakini zoezi hilo lilipoanza, madai ya kuwepo kwa wakimbizi bandia, baadhi ya waathiriwa kulipwa mara mbili na kuwepo kwa utofauti kwenye malipo yaliyotolewa kati ya wakimbizi yaliibuka.
Wengi wamekufa wakingojea ridhaa, lakini wajaweza kupata. Kila mwathiriwa angekuwa amefidiwa kufika wakati huu. Tunataka kujua ni nani aligandamiza, ni nani huyu aliweza kufunga ofisi za IDP ambaye ilikuwa hapo kihalali kufanya kazi ya waathiriwa wa ndani kwa ndani. Na tunajisikia tuko chini sana kwa sababu wakati mwingine hatufikiriwi. Na ni vibaya sana kufikiriwa tu wakati kura zinapigwa, tunakuja tunachukuliwa na viongozi, tuende tukawapigie kura. Tukishawapigia kura wanatuachilia, hatujui tutafanya nini ama tutafanya nini.
Mwezi Juni mwaka huu, wahanga wa ghasia za uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 kutoka kaunti ya Trans Nzoia walitishia kuishitaki Kenya kwenye mahakama ya jinai ya ICC kuishurutisha Kenya kuwapa makao mbadala. Gazeti la People Daily nchini liliripoti kuwa kati ya wakimbizi 650,000, serikali ilifanikiwa kuwasaidia wakimbizi 350,000 pekee kutoka kwenye kambi 118 kote nchini Kenya. Wakimbizi hao walihisi kuwa mateso ya zaidi ya miaka 12 ambayo ni pamoja na kukosa makazi maalum na umasikini ni hoja tosha ya kuwawezesha kuwasilisha kesi kwenye mahakama ya ICC. Wakimbizi wa ndani kama Ismail Kamare ambaye alikuja kwenye kambi ya wakimbizi ya Kanan eneo la Gilgil mwaka 2008 wanashindwa ni vipi serikali imesalia kimya kuhusu hatma yao.
Serikali kuu iko na pesa na imetoa, na hakuna mwenye ajui pesa imetolewa. Hiyo pesa ingekuwa hata inafaa tuje tusaidie sisi kwa hii kambi. Tuko njaa, tuko njaa, wazazi wetu pia wako na njaa.
Margaret Wamboi, mama mjane ambaye pia anaishi kwenye kambi hii, anasema wengi wao hasa walio na umri mkubwa wanataabika kutokana na magonjwa, upweke na umasikini.
Sina mzee aliaga. Sasa hata wakati niligonjeka hapa, sina mtu anaweza kunilipia deni ya hosi. Sasa nilikuwa nauliza serikali kama inaweza kulipia wale maskini kama mimi.
Wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 kulikuwepo na ripoti za wakimbizi waliotorokea mataifa jirani hasa nchini Uganda. Wakimbizi hawa inaaminika ni kati ya wakimbizi waliotangamana na jamii na wengi wao hawajapokea fidia. Suala hili liliibuliwa kwenye bunge la kitaifa na kamati ya bunge inayosimamia uhasibu wa fedha ikiitaka wizara ya ugatuzi kuelezea jumla ya hela zilizolipwa kwa wakimbizi, majina ya wakimbizi wenyewe na taarifa za wanakoishi kwa sasa. Nelson Marwa, katibu katika wizara ya ugatuzi, alilifahamisha bunge kwamba mikakati imewekwa kuwafikia wakimbizi walioko Uganda na fedha wanazopewa zinaambatana na msaada ambao wakimbizi wenyewe walipokea kutoka kwa shirika linalowahudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR.
Some Kenyans crossed over.
Baadhi ya Wakenya walivuka nchini Uganda, baadhi yao waliamua kusalia huko, ingawa ilikuwa muhimu kwa wengine kurejea.
Some decided to stay over there. It was necessary for some to come back. The government has in place security mechanism to ensure that those who are coming in were IDPs.
Serikali na mikakati madhubuti ya kiusalama kuhakikisha wanaorejea ni wakimbizi. Salamu za maridhiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga zimeleta utulivu nchini.
Handshakes have brought calmness in the country.
Watu hao wanafanya nini Uganda?
What are these guys doing in Uganda? There is total harmony in the country.
Mwezi Juni mwaka 2018, Mahakama Kuu mjini Nakuru iliamuru kuangaliwa upya kwa orodha ya wakimbizi wa ndani baada ya kundi la wakimbizi wa ndani kuwasilisha kesi mahakamani wakilalamika kuhusu udanganyifu kwenye zoezi la kuwafidia wakimbizi. Mahakama iliagiza upande wa serikali na viongozi wa makundi ya wakimbizi kufanya mkutano ili kutatua tofauti zilizoko. Lakini karibu miaka mitatu baadaye, malalamishi ni yaya haya. Kadhalika, wakimbizi hawa wa ndani wanapendekeza kutekelezwa kwa ripoti ya ukweli, haki na maridhiano iliyoidhinishwa pindi baada ya mapatano ya ghasia za uchaguzi wa mwaka 2007 kwenye juhudi za kuwaleta Wakenya pamoja. Lawrence Wasiche, mmoja wa wakimbizi, anaamini utekelezaji wa ripoti hiyo utaonyesha nia ya serikali kusuluhisha tatizo la wakimbizi wa ndani kikamilifu, ikizingatiwa kwamba tangu mwaka 1997 Wakenya wamekuwa wakipoteza maisha, makazi na mali yao kutokana na ghasia zinazohusiana na uchaguzi mkuu.
Ninaomba sana serikali yetu kuu, mambo ya vita huwa inaleta uhasama ya ukabila na inatupatia uoga sisi ambao tuliweza kuathiriwa 2007. Tunahofia kwamba serikali isipochukua hatua, pengine mambo inaweza kutokea magumu ambayo inaweza kuleta tena mambo ya wakimbizi wa ndani kwa ndani.
Na kufikia hapo, msikilizaji, ndio natia kikomo kwenye makala ya Mbiu ya Mnyonge hii leo. Tumeangazia mgogoro unaogubika zoezi la kuwalipa fidia wahanga wa ndani nchini Kenya, ambapo madai ya kuwepo kwa wakimbizi bandia, baadhi ya waathiriwa kulipwa mara mbili na kuwepo kwa utofauti kwenye malipo yaliyotolewa kati ya wakimbizi yameibuliwa. Nimekuwa mtayarishaji na msimulizi wako Wakio Mbogo. Hadi wakati mwingine, kwaheri.
Unaweza kusikiliza makala hayo papo kwa hapo kupitia tovuti yetu www.dw.com/Kiswahili. Makinika nasi.
DW Vijana Mchaka Mchaka.
Ni dhahiri kwamba katika uhusiano, pesa au kipato chenu kama wapenzi ni nguzo muhimu sana ambayo aidha inaweza kuongeza mahaba baina yenu au hata kukwamisha uhusiano huo. Wakati wa kuanzisha uhusiano, mara nyingi kila mmoja humwambia mwenzake kuwa ataishi naye kwa hali na mali. Mkiwa katika uhusiano, daima kuna mikono miwili, mkono wa kutoa na ule mwingine wa kupokea. Ukweli usiopingika ni kwamba kijana wa kiume ndiye anayepaswa kuwa kinara kumfadhili kifedha mwenzake wa kike. Lakini swali ni je, ni sawa kwa kijana wa kiume naye pia kupewa msaada au ufadhili wa kifedha kutoka kwa mpenzi wake wa kike? Ndiyo mada ambayo tunaijadili leo kwenye Vijana Mchaka Mchaka. Karibu, mimi ni Ibrahim Swahibu.
No matter where I go, you'll be my home. I take a love to go.
Mbali na mambo mengine mengi kama nidhamu, heshima kwa mpenzi wako, uaminifu, ucheshi pamoja na uchangamfu, pesa ni mojawapo ya sababu kuu ambazo zinaweza kuufanya uhusiano wenu kushamiri. Pale mapenzi yanapokuwa katika hatua za mwanzo, baadhi yetu tunadhani kwamba hivi karibuni au baadaye tutatengana, lakini uhusiano huo unaimarika kadri mnavyozidi kujuana kwa undani na kila mmoja kutaka kufahamu zaidi kuhusu mwenzake. Mawasiliano yanazidi kukua na mara pap mmeanzisha uhusiano. Katika uhusiano ni wazi kwamba kijana wa kiume kwa kiasi kikubwa ndiye anayetakiwa kugharamia mahitaji ya mwenzake wa kike, na hiyo ni mojawapo ya kuonyesha mapenzi ya dhati na kwamba anajali kuhusu uhusiano wao na hataki uvunjike. Lakini je, katika hali ambapo mpenzi wa kike anampiku mwenzake kipato, wewe kijana wa kiume unaona ni sawa pia ukapewa msaada wa kipesa ili uweze kujiendeleza? Ninaanza na maoni yake Kalebu Shaoro ambaye amechangia kupitia mtandao wetu wa Facebook. Ni kijana wa kiume kutoka Nairobi, Kenya. Anasema ni sawa na haoni shida mwanamke kumsaidia mpenzi wake kama ana uwezo wa kufanya hivyo, maana mapenzi ni kusaidiana, lakini afanye hivyo kwa hiari yake na siyo kushurutishwa. Machia Charles kutoka Kilengezi nchini Tanzania naye ameandika hivi: msaada hauna jinsia na wala siyo aibu kusaidiwa na mwanamke, muhimu muwe mnapendana. Kabali Kiremba ambaye ni kijana mkazi wa Butembo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anasema haina shida yoyote kwa mwanaume kufadhiliwa kifedha na mpenzi wake wa kike. Zaidi msikilize hapa Kabali.
Ndiyo, yawezekana ikiwa mwanamke ameona umuhimu wa kukusaidia wewe kama kijana. Watu wamekuwa na zoezi ya kuwa mwanamke tu ndiye apatiliwe akiwa na shida fulani, lakini yawezekana mwanamke naye akiona umuhimu wa shida ambayo wewe kijana umekuwa nayo, unaweza akusaidie.
Kijana huyu kutoka Uganda naye ana maoni sawa na Kabali.
Naitwa Sale Ibrahim, natokea Uganda. Mi sina shida na mke wangu au mpenzi wangu kunisaidia kwa chochote ili kujikimu kimaisha, kwa vyovyote vile anavyoweza, mimi sina shida, manake leo ni mimi, kesho ni yeye. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna taabu au tatizo kwa penzi kumsaidia mpenzi mwenzake, haswa mwanaume kupokea hela kutoka kwa mwanamke.
Hata hivyo, Amoni Ngongi Kaboma wa Songea, yeye ana mtizamo tofauti na Salah Ibrahim. Anasema si sawa, kwani mwanaume ikiwa kila wakati utakubali pesa za mpenzi wako, huenda itamaanisha kuwa wewe unalelewa na kuambiwa kwamba wewe ni mume bwege. Naam, baadhi ya sababu zinazowasababisha baadhi ya vijana wa kiume kukataa msaada kutoka kwa wapenzi wao wa kike ni ile fikra na hofu kwamba mpenzi wake atamvua ile heshima na hadhi yake kama mwanaume. Nimemuuliza Kabali mtizamo wake kuhusu hiyo hoja.
Inawezekana kwa wamoja, lakini si wote. Inaweza kuwa hata mko nyumbani una mke, lakini mwanamke ana kazi ya kupata kitu fulani. Sasa akikuambia nimepata pesa ambazo zinaweza kununua parsele, kwa mfano, tukotoke katika nyumba ya kupangia, unaweza kukataa ukiona kama roho yake haiwezi kusaidia kwa uhuru, na akiwa atakuonea, saa zingine unaweza kukataa, lakini ukikuta kama roho yake inaweza kujifungua na akusaidie na roho inayokuwa mnyofu, haina shida lolote.
Hapana shaka kwamba pale mnapokuwa katika uhusiano, baadhi ya masuala yanayoujenga uhusiano huo kuwa thabiti ni heshima kwa kila upande. Katika hali ambapo mwanamke ndiyo hutoa, je, hilo linamaanisha kuwa basi kijana wa kiume ameondokewa na heshima yake? Mbaga Charles Kubeja kutoka Tunduru mkoani Ruvuma anasema anaweza kukubali ikiwa mapenzi yatakuwepo, lakini sharti hadhi yake kama mwanaume ibaki pale pale. Zaidi msikilize hapa Charles.
Kwa halali mimi naweza nikakubali. Sababu ambazo naweza nikakubali ni kutokana na upendo tulionao, lakini kikubwa azingatie, ina maana atakuwa chini ya sheria, sio kwamba yeye aonekane yuko juu. Hapana, mimi ndo atakuwa chini ya sheria yangu, sio kwamba kutumia uwezo wake alionipa iwe sababu ya mimi kunidharau. Hapana.
Lakini Bahati Okech wa Rorya ana maoni tofauti na anasema si sawa kwa sababu ni aibu kusaidiwa na mtoto wa kike, kwani sisi wanaume tunatakiwa siku zote tuwe wapambanaji. Katika hali ambapo kijana wa kiume kila mara huomba msaada kutoka kwa upande wa kike, Kabali Kiremba anashauri hivi.
Sasa ukiwa kijana unatafuta msaada kwa mke, isiwe zoezi ya kila siku, hapo utakuwa umekosea. Lakini ulombe msaada kwa kitu ambacho umekiona kimekuwa kigumu kwako na akusaidie, lakini isiwe zoezi ya kila siku.
Naam, msikilizaji, kama ulivyowasikia baadhi ya vijana wakisema haina ubaya wowote wala aibu ikiwa watapewa msaada na wapenzi wao. Kwa upande wa kina dada, wao wanaweza kuwapa msaada wa kifedha wapenzi wao wa kiume. Sikiliza maelezo ya baadhi yao.
Mi sioni shida ya kumsaidia mwanaume, sioni shida ya kumsaidia boyfriend yangu. Yule ni mtu na mimi ni mtu, so nikimsaidia leo, maybe huenda yeye pia kama bado ana ule utu akanisaidia siku nyingine.
Kwa majina naitwa Mariam Ibrahim Mohamed, natokea Kenya, Mombasa. Kwa upande wangu mimi naona ni sawa pia mwanamke kumfadhili mwanaume wake. Haimaanishi kuwa majukumu yote yafanye mwanzo. Wakati wa karne hii mambo ni magumu, lazima tusaidiane.
Katika uhusiano ni wazi kwamba kwa kiasi kikubwa jamii inafikiria kwamba upande wa kiume ndio unaopaswa kutoa kulingana na desturi na tamaduni zetu. Je, ni wakati mwafaka jamii nayo kubadili mtizamo wake kuhusu kinara wa uchumi katika uhusiano? Msikilize dada huyu kutoka Tanzania.
Kwa majina naitwa Asia Taufik, niko Dar es Salaam Kigamboni. Siku hizi zama zimebadilika, kwa hiyo nadhani wote kwa wote wanaweza wakapeana na wote kwa wote wanaweza wakapokea. Kwa hiyo ifike wakati au ifike pahala mtazamo wa jamii ubadilike, heshima mwanaume baki pale pale, lakini kama yeye anatafuta na mwanamke anatafuta, nadhani mwisho wa siku tu ni makubaliano kati ya mwanamke na mwanaume.
Na kwa upande wa vijana wa kiume, katika hali ambapo mpenzi wako yuko tayari na ana uwezo wa kukufadhili kifedha, hilo litamaanisha kuwa sasa hakuna haja ya kujishughulisha tena. Kijana huyu kwa majina Stanza Mumvandimwe kutoka Rwanda anaeleza hivi.
Mimi naweza sema kwamba mwanamke kumpatia msaada mwanamume hakuna shida lolote. Cha muhimu ni kwamba tu wanapendana, lakini mwanamume huyo asije akalala, asije akakaa tu akasema mimi nina mwanamke ambaye ana kazi ya kifahari ambaye itakuwa inaingiza pesa nyumbani.
Namuuliza Mariam, je, yeye ataweza kumvumilia mpenzi ambaye kila wakati ni tegemezi?
Mimi siwezi, napenda mwanaume anajituma, tutumike sote, si unakaa mimi nakuletea. Siwezi lisha mwanaume mvivu. Huo ni uvivu. Sasa unaendekeza nini? Watoto watajifunza nini kutoka kwa baba kama huyo? Ni mwanaume pia ajitume.
Pindi mnapoamua kuanzisha uhusiano, pesa au kipato chenu bila shaka hugeuka kuwa suala la muhimu katika uhusiano huo na maisha yenu kama wapenzi. Maana kipato hicho ndicho huamua jinsi mnavyojivinjari, kipi mnachokula, wapi mtaishi na jinsi mnavyoishi. Ni muhimu kuelewana na kila mmoja kuwa tayari kumsaidia mwenzake, maana wakale walisema mikono miwili huogeshana. Lakini kwa upande wote hiyo isiwe sababu moja ya kumdharau mwingine. Na hadi kufikia hapo ndipo tunafikia ukingoni wa makala ya Vijana Mchaka Mchaka. Bila shaka ninaamini msikilizaji, hasa kijana, umejifunza mengi kupitia uliyoyasikia, hususan linapokuja swala la kijana wa kiume kupokea msaada wa kifedha kutoka kwa mpenzi wake wa kike. Kwa wakati wote huu ulikuwa nami Ibrahim Swahibu. Kwa heri.
Na kwa wakati huu msikilizaji, nampisha tena Saumu Mwasimba kwa habari za Afrika.
DW Habari za Afrika.
Tripoli. Kiongozi wa serikali inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa nchini Libya iliyoko mjini Tripoli amesema anapanga kujiuzulu katika kipindi cha wiki 6 kama sehemu ya juhudi za kufikia makubaliano ya amani. Fayez al-Sarraj ametangaza uamuzi huo kupitia hotuba yake fupi iliyorushwa katika televisheni jana jioni na kusema kwamba yuko tayari kuondoka madarakani kupisha uongozi mpya utakaotokana na mazungumzo. Serikali ya Fayez al-Sarraj imekuwa katika mapambano dhidi ya utawala kinzani unaojisimamia mashariki mwa Libya ukiongozwa na Jenerali Khalifa Haftar, ambaye operesheni yake ya mashambulizi dhidi ya serikali hiyo ya Tripoli hivi karibuni ilisimamishwa baada ya zaidi ya mwaka mmoja wa mgogoro uliosababisha umwagikaji mkubwa wa damu. Pande zote mbili toka wakati huo zimekutana nchini Moroko katika mazungumzo baada ya mwezi uliopita kutangaza ghafla kusitisha mapigano na kuahidi uchaguzi wa kitaifa. Kampala. Wafungwa 219 nchini Uganda wametoroka jela na bunduki 15 baada ya kuwazidi nguvu walinzi wao. Hata hivyo, msemaji wa jeshi Brigedia Flavia Byekwaso amesema wafungwa wawili waliuawa baada ya vikosi vya usalama kuanzisha operesheni ya kuwasaka. Wafungwa hao walitoroka jana kwenye jela iliyoko Karamoja huko kaskazini mashariki mwa Uganda. Kabla ya kutoroka, wafungwa hao walivunja ghala la silaha na kuiba bunduki 15 aina ya AK-47, risasi 20 pamoja na zana nyingine. Msemaji huyo wa jeshi amelitaja tukio hilo kuwa tukio kubwa la wafungwa wengi kutoroka ambao ni uhalifu sugu. Miongoni mwa wafungwa hao wamo wauaji, majambazi na wabakaji. Kadhalika amefahamisha kwamba operesheni kubwa inaendelea ya kuwakamata tena wahalifu hao na wawili tayari wameuliwa wakati wakifuatiliwa, wakati wengine wawili wameshakamatwa tena. Juba. Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir amemfuta kazi waziri wake wa fedha katika wakati ambapo uchumi wa taifa hilo lenye utajiri wa mafuta ukiyumba kufuatia janga la kidunia la mlipuko wa virusi vya korona. Rais Kiir amemfuta kazi jana usiku waziri Salvatore Garang na mahala pake kumweka Athian Diang Athian na kadhalika. Rais huyo wa Sudan Kusini amemwondoa mkuu wa shirika la serikali la mafuta la Nile Petroleum Corporation pamoja na mkurugenzi wa mamlaka mapato nchini. Kushuka kwa bei ya mafuta duniani kumesababisha kuporomoka kwa thamani ya sarafu ya pauni ya Sudan Kusini dhidi ya dola ya Kimarekani. Abuja. Waziri wa sheria nchini Nigeria Abubakar Malami amesema nchi hiyo inapanga kuanzisha shirika litakalosimamia mali za thamani ya mamilioni ya dola zitakazokamatwa ndani ya nchi hiyo au kurudishwa kutoka nchi za nje kufuatia uchunguzi wa kupambana na rushwa. Mwaka huu peke yake nchi hiyo yenye utajiri mkubwa wa mafuta ilifanikiwa kurudisha zaidi ya dola milioni 300 ambazo zilipatikana kufuatia michakato ya kukabiliana na rushwa. Mwaka jana nchi hiyo ilikamata vito vya thamani ya dola milioni 40 pamoja na simu ya dhahabu aina ya iPhone vilivyokuwa katika nyumba ya aliyekuwa waziri wa mafuta nchini humo. Shirika la kupambana na ufisadi na rushwa nchini humo pia limewahi kuyakamata majumba kadhaa yaliyopatikana kwa njia zisizo sahihi.
Waziri Malami ameutaja mpango unaotaka kuanzishwa kuwa wa kiwango kingine cha uwazi. Bamako. Jeshi linaloshikilia madaraka nchini Mali jana lilisema linaandaa majibu ya mapendekezo yaliyotolewa upya na Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Magharibi mwa Afrika, ECOWAS. Jumuiya hiyo imelitaka jeshi hilo kuitangaza serikali mpya ya mpito ya kiraia ndani ya wiki moja. Hata hivyo, bado kuna maswali ikiwa jeshi hilo litaendelea kuwajumuisha maafisa wa kijeshi katika serikali hiyo ya mpito ambayo baadaye itahusika kuandaa uchaguzi katika kipindi cha miezi 18. Tangazo la jeshi la Mali limekuja siku moja baada ya kukutana na marais wa nchi sita za jumuiya hiyo nchini Ghana, nchi ambayo rais wake ndiye mwenyekiti mpya wa jumuiya hiyo ya ECOWAS. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za Afrika kutoka DW Bonn.
Na sasa maoni yako msikilizaji.
Kipande hicho cha muziki ndicho kinachotufungulia awamu ya pili ya kukusomea ujumbe wako, na moja kwa moja nafululiza hadi katika ukurasa wetu wa Facebook na wanana na ujumbe wa Norbert Baragwiha wa Kigoma, Tanzania. Anasema anasisitiza kwamba baada ya uchaguzi kuna maisha, kwa hivyo vyama hivi visitugawe, ndivyo alivyoandika. Mkaridayo Anthony wa Mwanza, Tanzania, anasema Uganda, wekeni ulinzi imara katika magereza, wafungwa kutoroka na silaha ni jambo hatari. Lauren Kashonda akiwa Kigali, Rwanda, anauliza vipi tena Uganda, wafungwa wanatoroka vipi wakati wapo chini ya ulinzi wa polisi? Salimu Mwenjuma wa Mombasa, Kenya, anasema hao wafungwa waliotoroka gerezani huko Uganda bila shaka sasa hivi wanakimbia zaidi ya wanariadha. Kutoka Dar es Salaam ni ujumbe wake Yusufu mwana wa Daudi, anasema naitakia nchi yangu Tanzania uchaguzi mwema. Kutoka Musoma ni ujumbe wake Nyamsha Makasi, Tanzania, anasema serikali ya Uganda ichukue tahadhari dhidi ya mahabusu, sio kufunga watu kwa kila kosa ili kuepusha misongamano gerezani. Joyce Kiza anauliza kuna tatizo gani huko Uganda na ulinzi magerezani hadi wafungwa watoroke? Ndio swali analouliza. Naye Molel Luther King Jr anasema serikali ya Uganda iweke mikakati mizuri ya kuweka ulinzi madhubuti kwenye magereza ili kusitokee tena habari ya wafungwa kutoroka. Masuke Ntalagwa wa Mwanza, Tanzania anasema hivi: naziomba nchi zinazofanya uchaguzi zichague viongozi waadilifu wanaoweza kudumisha amani ya nchi zao. Na Enoch Chomete wa Dar es Salaam, Tanzania anasema Watanzania tuweni makini na siasa za uchochezi, amani ni bora. Mabula wa Kahama, Tanzania anasema wanasiasa kuweni na maelewano, sisi wote ni Watanzania, msije mkaingiza Tanzania kwenye machafuko. Naye Godfrey Msaki kutoka Dar es Salaam anasema anampongeza kiongozi Fayez Siraji wa Libya kwa uamuzi wake wa kujiuzulu ili taifa hilo lipate serikali mpya itakayoweka mazingira ya amani. Naye Shabir Adnan anasema kila laheri nchini Tanzania wakati wa uchaguzi. Na Frank Mlaponi anasema tunaomba tume ya uchaguzi ya Tanzania itende haki kwa wagombea wa upinzani walioenguliwa warudishwe. Kutoka Mwanza ni Yang Ginati, huyu anasema kila laheri wagombea wote wa vyama mbalimbali katika uchaguzi huu mkuu. Naye Bita Kulwa wa Mwanza, Tanzania anasema Watanzania tuweni macho kwa kipindi hiki cha uchaguzi, tupige vita maovu na machafuko ya kisiasa. Sisi sote ni ndugu, tudumishe upendo. Na kutoka Dodoma nakutana na ujumbe wake Sauli Makasi. Anasema ni uamuzi mzuri huo wa makundi yenye silaha kusitisha uhasama ndani ya Kivu. Na mwisho kabisa ni James Ferdinand Baba Jospina wa Kiamata, Tanzania, anasema serikali ya Uganda inapaswa kuwasaka hao wafungwa waliotoroka gerezani wakamatwe, wasije kuleta madhara mengine nchini humo. Na kufikia hapo tunafika tamati ya Dunia Yetu Leo Mchana. Nasema asante sana kwa muda wako. Mimi ni Babu Abdalla, kwaherini.